Within kwenye ile kesi.
Somewhere hapo. Mkono wa nne au nani ambaye?
Asante, naitwa Israeli Mapunda, natokea Icon TV. Mimi nataka nifahamu tu, japokuwa kuna Mapunda mwenzangu kaniibia swali langu naye lakini nataka nifahamu tangia hiyo sakata kwa mfano lianze mpaka hivi sasa, labda mshawahi kupata labda message yoyote ya vitisho kwamba labda nini tutafanya hivi kwenye message zote?
Asante. Swali la mwisho, bonus. Mkono wa mwisho. Watano. Hakuna. Basi namba wakili Batela na Jebra muje mjibu maswali. Lakini to be mind kwamba saa 7:05 tu tumeshamaliza. Karibuni sana. Asante.
Habari kwa mara nyingine tena. Nianze kujibu maswali alafu wakili mwenzangu Jebra Kambole atakuja kukuzibia pale ambapo nitakuwa nimepaacha. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu Halifa kwa niaba ya chombo kinaitwa The Chanzo. Yeye anauliza which is a very fair question, swali ambalo ni la haki kabisa kwamba je, mkutano huu wa waandishi wa habari hatuoni kwamba unaingilia uhuru wa mahakama au unaingilia kesi kwa maana prejudice au tunavunja ile sub judice rule. Kama mtatenda haki na kama Watanzania watatenda haki, waliotusikiliza live neno kwa neno, hata kama ambao hawakutusikiliza in real time watatusikiliza in retrospect, yani kwa baadaye, wataona tumejionya sana. Na msingi wa mkutano wetu ni kusema swali ambalo tumelipose, kauli zilizotolewa na Waziri Bashungwa, kauli zilizotolewa na mwanasheria mkuu wa serikali na kauli zilizotolewa na watu ambao mimi binafsi nimesema sitaki kuwa glorify kwa kutaja majina yao, lakini najua walizungumza huko mabarabarani, wala kujua hadhi zao watu siwafai. Kwa ujumla sitaki. Kwa ujumla wao, hivi hawaoni kauli zao walizozitoa kwamba zinagusa moja kwa moja uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muhini kwenye kesi namba 36 0 8 ni 6 au 8? Samahani sekunde moja. Ya 8606 ambayo ipo kesi ya kuchapisha habari za uongo ambayo ipo kwa Mheshimiwa Muhini, ambapo hoja hizo hizo ambazo wanaenda kuzungumza barabarani na kwingineko ndizo ambazo zinakwenda kuamuliwa na mahakama. Kwa tumekuja kuonya kwanza, kuutaarifu umma wawe makini. Lakini pia kuja kuonya hawa ambao wanaongea bila kuwa na busara za kisheria kwamba wanaiweka mahakama kwenye nafasi gani? That was the bottom line. Sisi hatujaiambia mahakama iamue hivi au vile. No. Sisi tulikuwa tumekaa kimya, tulitoa hoja zetu tarehe 24, tukawa tunasubiri kwenda mahakamani tarehe 6. Walioamsha hayo mambo ni Bashungwa, mwanasheria mkuu wa serikali bwana nani sio anaitwa? Johari. Johari. Ya, manake muhimu mwanasheria mkuu wa serikali kumfahamu ni wa mwisho, sitaki kumtaja, lakini kuna anyway. Kwa hiyo huyo ambaye majina yake wamenikumbusha wenzangu, najua nitasahau tena muda sio mrefu. Ya, kwa hiyo kwamba hao na wengineo kwamba wanachokifanya sasa ni prejudicial kwa mteja wetu sisi, ni prejudicial kwa kazi yetu mawakili wa pande zote mbili tulizozifanya, lakini ni prejudicial hata kwa mahakama yenyewe. Ndio maana tukasema sisi sio hakimu Muhini, sisi tumetoa hoja kwa hakimu Muhini, tukaenda kufanya shughuli nyingine, tunasubiri tarehe 6. Hao walioibuka hawaoni kwamba sasa wanamprejudice hakimu husika? Maana katika hoja zetu tulisema even the court itself is on trial. Sasa wanapotoa kauli kama hizo, ndio maana tukasema kama mmetusikiza kwa makini kwamba hivi Mheshimiwa Muhini akitupilia mbali hoja zetu, sisi tutajisikiaje against kauli za mwanasheria mkuu wa serikali na kauli za Bashungwa na watu wengine wa barabarani? Ndio tulichokisema kama msikiza kwa makini. Na tukasema akiwiwa kutukubalia hoja zetu, kwa nini asifili pressure kwamba sasa naenda kupingana na waziri, naenda kupingana na mwanasheria mkuu wa serikali, na kwenda kupingana na watu wengine wawili watatu wa barabarani huko. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu. Hatujasema mahakama iamue hivi wala vile. Hatujawahi wala hatutawahi. Ni mawakili ambao pamoja na upungufu wetu, lakini tunaheshimu sana ofisi yetu ambayo ni mahakama. Kwa hiyo kaka Halifa, usiwe na shaka kabisa, sisi we are consummate professionals, ni mawakili ambao tunafahamu kabisa misingi na mipaka, na tumekuja kutetea misingi na mipaka hiyo. Barabara ibaki barabara na mahakama ibaki kuwa mahakama. Kwa hiyo mwenzangu ananikumbusha hapa, pamoja na kwamba naweza kuwa natoka kwenye mstari kidogo, lakini Hatukai ndani ya box, tunatoka nje ya box, ndio? Wakati tuliendesha kesi ya economic case namba 16 mwaka 2021, Freeman Mbowe na wenzake watatu dhidi ya Jamhuri, kesi ya ugaidi. Kuna viongozi wa juu kabisa walitoka hadharani wakasema, nafikiri kwenye kesi hii kuna watu wameshafungwa. Nafikiri mnakumbuka. Sijakoti au maneno verbatim, lakini maneno ya aina hiyo. Kwamba nafikiri sasa bado watu hawajajifunza. Na mimi niliuliza maswali kwa mpelelezi kwenye ile kesi. Hivi kweli kwenye kesi kuna mtu kashafungwa? Sasa hamna kabisa. Nikaishia hapo. Hoja ni nini? Kwamba viongozi wajionye, waheshimu principle ya sub judice. Swala likiwa mahakamani wasiongee kupita kiasi, waache kama wanayo mambo ya kusema basi waende wakaseme mahakamani, kama ambavyo mteja wetu ametutuma sisi tukaongee mahakamani. Tumeitisha press conference kuja kuonya, kuelimisha, lakini pia kulinda integrity ya court proceedings. Mahakama iachwe ifanye uamuzi wake. Kwa Bwana Alifa na Watanzania kwa ujumla, naamini kwamba hiyo hoja ya prejudice tumeijibu kwa kadri inavyowezekana. Kama kuna mahali nitakuwa nimepungua, Jebra ataongezea. Mwingine Bwana Mapunda kwa niaba ya gazeti la Mwananchi ameuliza kuhusu ile hunger strike kwamba uamuzi wa Bwana Lissu kutokula, je, hauingilii mahakama? Lissu, nimesema hapa kama unasikiza kwa makini, Lissu hafanyi hunger strike ili mahakama iamue hivi au vile, na hatujasema hivyo, na tuko on record nzuri ni kwamba mnaturekodi. Tumesema kama ambavyo amekataa kushiriki kwenye court proceedings mpaka yeye anachoamini sheria kuzingatiwa ndicho ambacho anakisisitiza. Yeye anataka tu sheria izingatiwe. Kwa mfano, magereza Ukonga waruhusu mawakili wawe na unimpeded access, waweze kwenda kuongea naye ana kwa ana bila kuzuiliwa na bila vikwazo vya kuwekwa masaa matatu. Sio unaenda kuongea na mteja wako mnaanza kuwekeana mikono kwenye glass namna hii. Yaani kama nilivyosema, inavunja moyo wote wawili, mnajiona kama hivi tuko kwenye taifa la aina gani. Kwa hiyo yeye hashinikizi Mheshimiwa Muhini au Mheshimiwa Franco Kiswaga au jaji yote ambapo kesi itakuja kwenda huko mbeleni aamue hivi au vile. No, that is precisely domain ya discretion ya mahakama kwa busara za kisheria. Lakini hunger strike yake ni kudemonstrate kutoridhishwa na uvunjaji mkubwa wa haki za kisheria kuanzia siku amekamatwa mpaka anapohifadhiwa kule Ukonga, kukataa chakula chake, kukataa mawakili kwenda, ndugu zake, kupinga mapolisi kufanya mahakama ya Kisutu kama kituo cha polisi, kupinga ndugu zake kuzuiliwa kwenda kusikiliza kesi na kupinga matendo mengine yote ya maovu ikiwemo kauli za barabarani. Yote anayapinga. Mahakama, yeye ni wakili senior kabisa, ni kaka yetu kisheria, anaheshimu, na akitoka kama atakavyotoka kwa jina la Mungu aliye hai, atakuja kuendelea kufanya uwakili huko huko mahakamani. Kwa anaipenda, anaheshimu, anailinda mahakama. Pia kakaangu wa kutoka Pambazuko, nafikiri Mr. Malegesi, umeuliza matumizi ya dawa. Hunger strike ni chakula, nafikiri ni common sense kwamba ni chakula. Sasa kama tena hunywi na dawa, hiyo inakuwa sasa ni suicide hiyo. Hiyo inakuwa ni kitu kingine. Kwa atatumia dawa zake kwa sababu hayo ni masharti ya, ni professional advice ya kuvunja professional advice ya madaktari. Yeye ni aina yake, ni ungamo lake na ni agano lake na Mungu wake kwamba mimi nafanya hunger strike ili Mungu alegeze mioyo ya hawa mafarao ambao wanamnyima haki ya kuonana mawakili, haki ya kuonana ndugu, hawa mapolisi ambao wanawanyima watu kuingia mahakamani, ili Mungu aweze kuwafundisha sheria. Kama hawatusikii sisi mawakili, basi labda sasa Mungu atawaotesha ndoto wa kwa hilo ndo agano lake na Mungu, ila dawa ataendelea kuzitumia. Pia Mr. Goodluck wa EFM umeuliza, nafikiri kama nimekukoti vizuri, iwapo tunachokifanya sisi sio mtego ule ule ambao tumewasema wenzetu. Narudia tena majibu ambayo nimetoa wakati najibu hoja ya kakaangu kutoka gazeti la Mwananchi kwamba kwanza sisi kama nilivyosema tumekuja kuwafahamisha wananchi nini kinaendelea, hoja zetu ni zipi. Kwa nini? Kwa sababu mapolisi wamezuia watu kuingia mahakamani kusikiliza kesi. Sasa mpaka leo watu hata hawafahamu, unaona. Lakini mbaya zaidi kuna watu barabarani au huko ambapo walisema wamekwenda kwa maoni yetu kupotosha wananchi. Sasa sisi tunaona no, lazima tu take corrective measures. Unaona, narudia, hatujamwambia Mheshimiwa Hakimu Muhini aamue hivi ama vile. In fact, kama anatusikiliza ataona Tumemjengea wigo. Wewe amua unavyoamua. We have no problems, tuna experience ya kutosha. Unaweka pingamizi linakataliwa, unachukua hatua za ziada. Linakubaliwa, unamshukuru Mungu, unafanya kazi. Kwa sisi tumekuja kulinda integrity ya mahakama, lakini tunaongea na mwananchi wa kawaida afahamu. Mwananchi angefahamu vipi kwamba Tundu Lissu amenyimwa kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu? Lakini pia wafahamu kwamba hizi hoja ndio tulizozitoa mahakamani. Sasa mahakama itakavyoamua basi tutachukua hatua za ziada. Kwa hiyo hatujaingia kwenye mtego ule, kwa sababu yule yeye alichokifanya ni kama ametoa majibu kwa niaba ya mahakama. Sisi tumesema tu hoja zetu ni hizi, tunasubiri uamuzi tarehe 6, uamuzi ambao tulitegemea watu wote wenye busara, hasa wale wanaosema mimi ndo najua sheria, wangesubiri tarehe 6 mahakama iseme sasa ndio utangazie umma kwamba mahakama imeamua hivi na hivi. Mwisho kabisa, kabla sijamkaribisha ndugu yangu wakili mwenzangu Mr. Jebra, Bwana Israel Mapunda, nafikiri kama sija kutoka Icon TV ameuliza kuhusu vitisho. Hilo tunaliacha ndani ya nafsi zetu. Ila tu ambacho tunawahakikishia, tumeshamwambia Tundu Lissu na ndio maana akatuteua sisi kama mawakili wake, sisi ni simba ambao Mungu ametuumba katika miili ya wanadamu. Kwa hiyo hatutawapa faida watu wote wajinga kwa kusema kwamba tumetishiwa au hatujatishiwa. Ila tu niseme tu kwa kifupi ni kwamba sisi ni simba wa kisheria ambao tumeumbwa katika miili ya wanadamu. Ni hayo tu, namkaribisha sasa wakili mwenzangu Jebra.
Asante. Kwa kumalizia, kuna swali moja tu la ufafanuzi kidogo ambalo nadhani Goodluck aliliuliza kwamba hatua gani za kisheria ambazo tutazichukua. Nafikiri ni kwamba kwa sababu sisi tunapata instructions za mteja, mteja ndo anatuambia. Sasa hivi tunashindwa kuchukua hatua zozote kwa sababu tunashindwa kumaccess na kujadiliana naye, kwa sababu ukimnyima wakili alichokifanya Senior Counsel Peter, alichopewa fursa, alipewa visitation kidogo, nayo ina limitation, sio consultation. Mawakili tukienda gerezani tunafanya consultation, wananchi wa kawaida wanafanya visitation, sisi tunafanya consultation na mteja. Kwa hiyo tutapofanya consultation tutajua tuchukue hatua gani, lakini kama nilivyosema toka mwanzoni kwamba maneno ya hao viongozi, matendo waliofanyia wale wanachama waliotaka kuingia pale, mateso waliopitia, vipigo walivyopata, namna walivyotendewa, haki zao zilivyovunjwa, haziwezi kwenda bure. Tunajua kuna changamoto ya mahakama, tunajua kuna changamoto ya independence of judicial, lakini kama alivyosema Senior Counsel Peter, sisi ni simba wa kisheria, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kushindwa kusaidia watu. Ndo kazi ambayo tumesomea, hatuna shughuli nyingine sisi. Sisi wakulima, si wafugaji, sisi ni wanasheria, ndo kazi zetu. Kwa hiyo tutachukua hatua za kisheria, aidha kesi za kikatiba, aidha kesi za judicial review, hata mahakama Afrika Mashariki tutafika. Tutachukua hatua za kisheria, hatuwezi kuacha tu watu wanatendewa ndivyo sivyo, alafu sisi ambao tumesomeshwa kwa kodi zao tukae chini ya uvungu au nyuma ya ukuta. Hamna, lazima tuje mbele na hatuwezi kuogopa chochote kile. That's our profession, lazima tuitumikie, unless otherwise tuache tufanye mambo mengine. Kwa hiyo sisi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana kwa kutusikiliza, tunawashukuru sana.
Ndugu zangu waandishi na next time tutaendelea kwa.